Kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani. Subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'omogusii.
Tumefika mahala hapa kuwafariji wenzetu ambapo tumempoteza dada yetu tuliyempenda sana Eunice Okiomeri. Pale mtandaoni kumekuwa na mambo mingi sana, wengi wakisema ya kwamba amejitia kitanzi. Ndio maana tukaweza kufika kwa hii familia na Team Strong ikatuomba tufike angalau wakajue kiini ama chanzo cha kifo chake ni nini. Na hapa kando yangu niko na mamake, niko na dada yake, niko na guka, alafu niko na brother yake amesimama kando yangu, lakini ningependa labda tuanzie kwa dada yake atuambie labda majina, safari ya Eunice mpaka kufikia kifo chake. Habari dada?
Nzuri.
Labda kwa majina, kwa wale watazamaji ambao wakujui, ningependa ujitambulishe kwa majina ndio utuelezee safari ya Eunice, vile alivyotoka Kenya akafika pale Saudia, alafu mpaka kifo kikampata leo hii.
Okay, kwa majina naitwa Elvin Teresa. Mimi ni sister ya Eunice mkubwa. Eunice tumekuwa tukiishi na yeye vizuri hadi wakati alipowaza juu ya kwenda kujitafutia. So alipoanza hilo wazo la kwenda kujitafutia, alipata ambaye alimuelekeza. Mwenye alimuelekeza alikuwa anaitwa Peter, ndiye alimpeleka kwa agent. Peter ndio vile Eunice alifanyiwa process zote hadi akasafiri. So vile alisafiri, hatujawahi sikia eti kuwa Eunice ni mgonjwa ama amepitia mateso yoyote.
Labda nikukate kidogo pale comment section, naona watu wanasema ya kwamba sauti iko chini, ningependa uongezee sauti kidogo angalau wakupate clear.
Okay, nasema Eunice hajawahi complain kuwa ni mgonjwa ama bosi amemdhulumu in any way. Alafu kuna jambo lilifika katikati likatokea kati ya Eunice na bwanake ambaye mtoto alibaki kwake, mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaishi na mama. Eunice alimwacha kwa mama, yeye anaenda shule. Huyo wa pili akabaki kwa kina bwana ambaye ni mtoto mdogo ako na mwaka na miezi 3 hivi. So Eunice akasikia kutoka kwa majirani huyo mtoto aishi vizuri. Ndio Eunice akaamua huyo mtoto atolewe mahali pale. Aliongea na mimi akaniambia huyo mtoto anataka atoke. Nikamwambia wewe ndio utatupanga, juu wewe ndio kusema hatuwezi enda hivyo. Akasema ni sawa. Last week but one akanitumia pesa, akaniambia tupange mtoto achukuliwe. Nikamwambia mimi niko busy kidogo, wacha labda wazazi waende juu mimi ni sister yako, naweza enda pale nikaulizwa maswali mengi au wanaweza jibu juu wao ni wazazi. Akaniambia ni sawa.
Kwamenta eriogi ake baba.
Nikampa mama hizo pesa, alafu kisha wakasafiri mahali pale kuchukua mtoto. So vile walifika pale walijificha wenyewe, hawakuonekana, mtoto hakuonekana. Alafu wakaamua kwenda kwa chifu. Ndio chifu akawaelekeza watoe 10,000, gari iwekwe mafuta, wafuate mtoto kiserikali. So after there walikuwa na pesa chache ambayo ilikuwa ni 4,000. Hazikutosha, wakarudi huku. Vile walirudi ndo Eunice akasema mngepata mtu awapee then end month nitarudisha. So Eunice kabla apewe majibu hapa kama tumepata pesa ama hatujapata, bwana yake alimuingililia. Akamwanza na maneno, ulituma watu kutoka kwenyu wachukue mtoto. Matusi mingi, akamwambia sahau na mtoto, tutaona hizo pesa zitakufikisha wapi. So Eunice aliniforwardia hizo message zote na screenshot vile huyo alikuwa anamwambia.
So Eunice ni kama alikuwa na huzuni mwingi. Kuna picha brother yetu mdogo alinitumia, Eunice alikuwa amemtumia. Alikuwa anaonekana amelia sana hadi macho imefura. So Eunice, alafu nyuma yake kuna kamba. So vile huyo kijana alinitumia juu asubuhi tulikuwa tumeongea na Eunice, nikamwandikia, nikamkataza usifanye anything. Hiyo ni kazi rahisi, hiyo haiwezi shindikana kwa mikono ya serikali. Nikatuma pia voice. Lakini vile nilituma, Eunice hakurespond kutoka hapo.
Na labda nikukate kidogo, hiyo siku ukituma voice ilikuwa siku gani?
Ilikuwa Thursday asubuhi. Tuliongea naye Thursday asubuhi. Sasa after nimepata tena zile picha kutoka kwa mtu mwingine, nikatuma message na voice, lakini hazikuweza kujibiwa wala kusomwa. So from there sikuwahi ongea tena na Eunice. Ndio jana vile nilikuja kuambiwa hiyo ripoti kuwa Eunice mwenye alileta alisema Eunice alikuwa mgonjwa kwa sababu ya kifua, akaenda hospitali na akaaga hivyo. Hiyo ndio information tulipewa ya kwanza. So kufikia leo asubuhi, kuna sister ya Eunice ambaye ni sister yangu sasa mwingine pia ako Saudi. Yeye ndiye alinihakikishia akaniambia hapana, Eunice ni kama alijitia kitanzi yeye mwenyewe, na sababu iliyopelekea ni kwa sababu ya kugombana na kunyimwa mtoto. Hilo ndio jambo ambalo lilimkera mpaka akachukua hatua hiyo.
Labda dadake Eunice, pole sana kwa kumpoteza mpendwa wenu. Labda nikurudishe pale nyuma, nimesikia ukisema kwamba kulikuwa na kutoelewana na bwanake. Je, Eunice ako na watoto wangapi na wote wako miaka ngapi?
Eunice ako na watoto wawili, mkubwa ako 4 years ambaye ameenda ako nursery bado. Alafu ni kijana. Mdogo ako 1 year 3 months ambaye ndio huyo alikataliwa, yaani bwanake alikatalia.
Na sasa labda pale umesema mama mzazi aliweza kufika kwa bwanake Eunice wakatoroka, na wakati walienda kwa chief, labda hakuna any advice chief aliwapatia ama yeye alikuwa anasisitiza anataka 10,000 ndio wakafanye kazi?
So mimi hapo sikuwa, mama ndio alikuwa, lakini mimi ile information walinipea, waliniambia chief yeye ali insist mpaka ikuwe 10,000 ndio waeke gari mafuta wachukue huyo mtoto.
Na hapa umesema nikurudishe nyuma kidogo kwamba Eunice uliweza kupokea picha ambazo alikuwa na kamba mkononi. Labda ulichukua ile jukumu ya kumpigia dadako wewe moja kwa moja mkaongea na yeye at least ukasikie shida ni gani.
Nilimpigia simu hakuchukua. So nikaamua niandike message na nikatuma voice ya kumkataza. Lakini saa hii vile inaonekana it was late.
Na pole dada Eunice, hapa mtandaoni jana usiku tumemuona pale watu wengi wakisema ya kwamba kujitia kitanzi kwa Eunice ni bwanake aliomba 10,000 ndio aweze kuongea na mtoto, na leo hii nimesikia kwamba 10,000 aliyeomba ni chief. Je, wewe kama dada yake, najua wewe kama familia, kuna kitu kama hiyo ulisikia bwana Eunice ameomba 10,000 ndio aweze kuongea na mtoto?
Hapana, but kitu nilisikia there before Eunice alireport, walimwambia watumie 27,000 waweze kuclear school fees ya sister ya bwanake. Eunice akawaambia sitaweza kufanya. Na there before walikuwa wamemwambia atume pesa wajenge. Eunice akawaambia hilo siwezi fanya mpaka wakati nitarudi hapo mimi mwenyewe nitafanya. So hii hapo ndio ugomvi ulianzia nikifikiria yeye na bwana yake sasa kuelewana kukakosekana.
So tuseme kukosana kwao kulitokana na bwana Eunice kumwambia alipie msichana wao school fees na kujenga nyumba. Hapo ndio kutoelewana ilianzia. Na Eunice amekaa miaka ngapi Saudia?
Eunice hajakaa Saudi miaka mingi, hata mwaka haijaisha.
It is like 5 months ndio ilikuwa inaelekea kuisha sasa. Eunice hajakaa pale kwa muda.
Labda nikuulize swali lingine, wewe ni dada yake Eunice na siku zote wanasema madada wanajuana. Labda Eunice wewe kufikia kwako ama ungependa kumdescribe aje, ni mtu alikuwa wa roho nyepesi, ndio maana akakuwa na ile yani akadecide haraka heri nikaende ndio niachane na stress mingi.
So Eunice huwa vile tumegrow na yeye ni mdogo wangu. Hapendi maneno mingi. Yaani anapenda kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Kama TikTok unaweza mpata, ama Facebook ameposti posti nini hivyo. Lakini pia kwa roho yake ni mtu ako na roho ndogo sana. Hana kujibishana sana. So ukimuingililia sana labda atalia sana. Na labda kama ni kukupiga ni anaweza kukupiga vibaya. Lakini si ni mwepesi wa hasira.
Wapenzi watazamaji, mmesikia kutoka kwa dada yake Eunice mwenyewe, si maneno yangu bali maneno ya Eunice. Mmesikia hapo ambacho amekisema. Labda dada Eunice, najua mambo mengi sana ama wasichana wanapitia mambo mengi kule nje. Wewe kama dada na kifo cha dada yako kimekufunza mawili matatu, labda nini ungependa kuambia wale wasichana wanapitia shida kama ya Eunice?
So mi ningependa kusema kuwa kwa sababu mimi pia ni msichana kama Eunice. Na huwa wadada tunapitia maneno mengi sana kwa zile boma ambazo tumeolewa. Lakini ukiona mnasumbuana sana, kile ambacho nimesoma kwa hii ndoa ya Eunice, mkisumbuana sana na mtu amesikia labda unaenda mahali kujitafutia, anakufika karibu akisikia unaenda kujitafutia, lakini wazo lake likiwa utamtumia pesa. So pale utakapokosa kumtumia pesa atakuingililia. Na akikuingililia usiwe mtu wa kuchukua hatua haraka. Afadhali ufikirie mara mbili. Sasa Eunice kama angefikiria mara mbili, alikuwa anapigania mtoto wake ambaye amezaa anasikia anapitia mateso. Afadhali angekuwa mvumilivu, tushughulike huko, tutoe mtoto mahali pale. Kwa maana sahii hao watoto ni wadogo, hata mkubwa mwenye ako hapa anaona watu wakilia anatoroka, hataki kelele, hajui ni mama yake amekufa. So it is hard kwa sababu kuacha watoto kama hao wa kuwalinda ni nani? It is hard kuja kuwaelezea kama huyo wa mwaka, mwambie mamako aliitwa fulani na kilifanya hivi na hivi.
Ni uchungu sana kumpoteza mnayempenda, lakini kutoka kwetu tunasema pole. Ningependa labda tusikie kutoka kwa mama mzazi. Siku zote wanasema wasichana tunapenda kuongea na mama zetu. Labda mama kuna kitu alikuwa ameambiwa na Eunice, enda ikawa atatuelezea ndio tujue kiini cha kifo cha Eunice.
Wapenzi watazamaji, natumai ya kwamba mmeweza kusikiza jinsi dada yake Eunice ameweza kutueleza. Bila kupoteza wakati, tuende kwa mamake Eunice aweze kutuarifu yale ambayo labda walizungumza ya mwisho na msichana wake. Mama, mambo?
Poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Kwa majina?
Naitwa Rose, mama ya Eunice.
Eunice ni mtoto wangapi kwako?
Eunice ni mtoto wa tano.
Mtoto wa tano. So kwa jumla una watoto wangapi?
Niko na watoto saba.
Watoto saba. Okay. Mara ya mwisho mlipozungumza na Eunice alikuambia nini?
Mara ya mwisho tulipozungumza na yeye, aliniambia niende huku kwake nilete mtoto wake. Juu mtoto wake hajalindwa vizuri, vile jirani alikuwa anamwarifu tu kwa simu. Hiyo ndio siku ya mwisho tuliongea na yeye.
So ulipofika mahali pale, uliambiwa nini? Ulipata baba mtoto ama aliyekuwa kijana wako ama bwanake Eunice, ulimpata?
Sikupata mtu kwa hiyo boma, isipokuwa msichana mdogo ndiye alikuwa, akasema mamake ameenda kwa shamba kibarua, na baba yake ati alikuwa ameondoka na mzee mwingine.
So hakukuwa na mzazi kwa hiyo boma ama jirani ama kijana mwenyewe hakuwepo?
Kijana mwenyewe hakuweko.
So kutoka hapo, mbona nini kilifanya ukachukua hatua kwenda kwa chief?
Ni vile sasa niliona ni kama walijificha juu niliambiwa walikuwa kwa shamba mahali.
Tulipowatafuta hawakupatikana, tukaamua tukaenda kwa polisi, kisa tukatuma kwa chifu.
So ulipotoka hapa mliweza kupiga simu pale ama hamkupiga simu?
Hatukupiga simu pale.
Na waliweza kujuaje? Kwa sababu umesema ya kwamba waliitwa wakaambiwa ya kwamba wametoroka, labda wamejificha.
Ni kama kuna wakati mwingine
Okay, ulipoanza safari kutoka hapa kuelekea kule, uliwataarifu ama uliwapigia simu ya kwamba tunakuja mahali hapo?
Hatukuongea nao kitu, tulienda tu hivyo bila kuwaarifu.
So mlipofika mahali pale, nini iliwafanya mpaka mkahisi ya kwamba wamejificha ama wamewatoroka?
Chenye kilitufanya tukaenda kwa police post, kuna wakati mwingine tulienda kufuata huyu mtoto wakati aliacha shule akaenda huku, wakamficha. Sasa tulipofika huku tukapata tena eti hawako, nikajua kawaida yao ni kujificha.
Oh. Hivyo mpenzi mtazamaji, walipoondoka mahali hapa kuelekea kule, waliwahi tembelea hiyo boma wakawa wamejificha. So kufika mahali pale iliwachukulia ya kwamba ingawa walijificha last time, huende ikawa na this time wamejificha. So ulipotoka mahali pale uliambiwa nini polisi?
Polisi kuna namba waliniandikia, wakanituma kwa chifu. Nilipoenda kwa chifu, akauliza vile ataweza kutushughulikia, tukamwelezea. Akatuambia tutoe 10,000 ndio gari iwekwe mafuta aende kwa hiyo boma alete huyu mama na mtoto.
So bila pesa hawangeenda.
Bila pesa hawangeenda juu nilikuwa na 4,000, nikajaribu kuwaambia niko na 4,000. Na Eunice mwenyewe akajaribu kusema waongee na chifu kwa simu, aandike chini mwisho wa mwezi amtumie hiyo pesa ingine. Wakasema hii haitawezekana, tukuwe na pesa yote pamoja ndio watushughulikie.
So ikakuwaje kutoka pale mmeambiwa pale polisi ya kwamba lazima mtoe hizo 10,000 na hamkuwa nazo kwa mkono? Mlikuwa na ngapi hizo?
Tulikuwa na 4,000.
So zikawakosa 6,000.
Ndio.
Sasa kutoka pale mliamuaje? Mliwasiliana na bwanako mkasema vipi? Mrudi nyumbani ama mrudi kwa boma?
Tuliwasiliana na Eunice. Eunice akasema tungepata tu mtu atukopeshe hizo pesa zingine tuongezee tumtolee mtoto huko. Iliposhindikana tukaamua turudi nyumbani tufuate sheria vile tuliambiwa.
So mliporudi nyumbani mlizungumza nini na Eunice?
Eunice aliniuliza nikamwelezea. Nikamwambia kuna mtu alikuwa ananipea hizo pesa zingine Friday ndio niendee mtoto. Akasema ni sawa. Hiyo ndio siku ya mwisho tuliongea na yeye.
So tangia hapo hakuwahi kupigia simu, haukuwahi zungumza naye, hukujua chenye anapitia, hakukwambia lolote?
Ndio.
Haya, kifo chake mmeweza kuambiwa na nani ama mlijuaje ya kwamba Eunice ashatoweka?
Nilipata simu jana, nikaambiwa Eunice amekufa. Nikajaribu kuuliza mwenye alikuwa amenipigia simu anielezee, akakata simu.
Aliyekupigia ni rafiki kutoka kule ng'ambo ama ni mtu ambaye yuko huku Kenya ama ni yule aliyempa kama daraja ama kama kiongozi ama kielelezo kufika mahali pale?
Ni mahali huyu dada Eunice ameolewa, mzee wake ndiye alinipigia.
Oh, so yeye nani alimpa hiyo taarifa? Kwa sababu hangeweza kujua bure.
Elfin alisema agent ndiye alikuja akamwambia.
So mlipopokea hizo habari, ni si habari ambazo zinafurahisha. Ni nini kilikuja kwa akili yako cha kwanza?
Niliuliza kifo chake vile alikufa, alikuwa mgonjwa, wakaniambia alikuwa na shida ya kifua, akapelekwa hospitali akaaga hivyo.
Okay, siku zote Eunice umekuwa naye, amekuwa mahali pale tangia alipoenda mpaka ilipofikia jana. Kuna siku ameilalamika ama ameiwaambia ya kwamba hata kama niko huku niko na hii shida? Ameiwaambia?
Hajai ripoti shida yoyote, yeye alikuwa anahisi vizuri.
Haya, mpenzi mtazamaji, hayo ni maneno yake mamake Eunice mwenyewe. So mama, kama mama mzazi, waweza zungumza nini? Maanake kuna watu pale wanatuangalia katika runinga yetu.
Ninaweza kusema kuna wasichana wako hizo nchi za ng'ambo, wakiwa na shida watafute ushauri ndio wapate kusaidika.
Mnapokuwa kule ng'ambo ama ukiwa na shida yoyote kama msichana, ili utafute mzazi ama mtu wa karibu akupe ushauri. Usiondoke mbali, twaenda kwa babake mzazi Eunice.
Hello mpenzi mtazamaji, basi hapa tuko na brother yake Eunice. Tungependa labda inaenda ikawa brother yake waliongea mambo ambayo hatuwezi tukayajua, lakini fununu zinaaminika kwamba brother yake aliongea na Eunice mpaka dakika ya mwisho. So guys, nitaenda kuongea na brother yake tusikie, je, brother yake aliongea nini na dadake Eunice? Habari brother, unaitwa nani kwa majina?
Njema. Naitwa Isaac Ontweka.
Pole sana kwa kumpoteza dada yako mpendwa sana. Ni uchungu, lakini wanasema yeye amemaliza safari yake, sisi ndio tumebaki yetu. Labda brother, nikuulize, ni siku gani muliongea na Eunice ya mwisho?
The last day tuliongea, it was Thursday, very early in the morning. I was like, let me wake up and then ingie net. Kuingia pale nikapata text, her own text, and then a forwarded text. The forwarded text, it is a text from the alleged husband. He was like threatening her that she had sent the parents to the other side wachukue yule mtoto. Akamwambia kwamba hamsahau na hasahau mtoto. Then she told me nimechoka.
No, that's Eunice said amechoka.
Yeah. Nikapata hiyo text ilikuwa imetumwa saa 8, almost saa 9, na mimi niliamka 5. Nikaisoma, nikamwambia hayo si mambo ambayo yanaweza kufanya ujipe stress so much.
Yeah.
Nikamwambia kwamba kuna sheria, na sheria siku zote ndio msumeno, na italainisha kama ni mtoto anaweza endewa. Hakunijibu. Na nikarudi after texting, nikarudi na voice, nikatuma hiyo voice. It was delivered, but the grey ticks, so there was nothing like a blue tick. I thought like she was so much stressed and then maybe she had fallen asleep. She'll come back online later. Those are the only texts I received. The only thing I replied. And then asubuhi nikaamka, nikauliza mamangu kwamba mshaongea na Eunice, amekupigia simu? Akaniambia la. Nikamwambia sawa. Sikuwa nataka kumpea stress juu mimi namjua. Nikajua tu huyo maybe ako sawa, ataamuka tupatane masaa ingine.
Masaa ingine.
So I went offline that Thursday, Friday, Saturday, Sunday. I was online. Ai, simuoni. Sasa si hakuna kitu ilikuwa ina click, like maybe she had done something unthinkable. Nikatulia tu, si unajua si wanaume hatuna haraka. Unatulia tu, maybe ungoje mtu anaweza jitokeza tena, ni hasira maybe zimemweka mahali fulani. Nikatulia tu. Sasa jana kuamka asubuhi, though my phone had got no data, nikajaribu kutafuta data nyingi online, ikakataa. So I was like, hapana, mtu hawezi kaa silent for this long.
So that's it. The last time ukiongea ilikuwa Thursday, then jana ndio ukasema imekuwa siku mingi kama sijaongea na dadangu.
Yeah. So kuingia pale kujaribu kuingia access net, sikuwa na huo uwezo, nikasema maybe nitatafuta credit baadaye ama nifanye subscription ya data and then nimtafute.
Hebu brother, nikurudishe nyuma kidogo. On Thursday Eunice alikutumia text akikwambia labda amechoka, si ndio? Na bwanake akakuforwardia, yani Eunice akakuforwardia text iliyotoka kwa bwanake, A screenshot.
Actually a screenshot. On what they talked about.
So The husband alikuwa ameandikaje?
If you can allow me read.
Okay. So mpenzi mtazamaji, tunataka tusome sisi wenyewe hiyo text maybe ya bwanake.
Juu hapa tunataka kujua ni ukweli vile mtandao wanasema Eunice amejitia kitanzi, na je, vile wengi wanadhania wakisema ya kwamba enda ikawa bwanake Eunice kumnyima mtoto ndiye amesababisha Eunice kujitia kitanzi. So ndio maana tuko hapa kuwafariji familia, pia kujua ukweli uko wapi. Kama inaweza kuwa hivyo, si kutoka kwetu tunasema pole, lakini pia sheria iko.
Like in this screenshot, Eunice had updated a status akaandika kwamba "I miss this beautiful soul. God, please protect her until we meet again." Akapost yule mtoto
So that's WhatsApp status.
Status yake. And then this guy came on and then akasema never. Eunice akamwambia, "No problem Alex, God is there for me." And then the only thing I can see ni your voice. So you can see a voice ametuma na iko delivered. After this there is a text. Hapo nikamwambia text, usitume voice, ilikuwa mahali. So akakuja akaforward another text saying, you can read.
Okay. Kutuma baba yake wakujie mtoto never, sahau vile umesahau sawa, hata akilia siwezi hudhi au hata akilia siwezi rudi. Hii ni nenda. Hebu hiyo underwriting siwezi. Hebu soma, siwezi ona.
Inasema, ulituma babako akujie mtoto, never usahau vile umenisahau. Sawa, hata ukilia siwezi rudi nyuma, please. Wewe tafuta Dan, tafutia Dan na mimi nitafutie my baby girl. Usiwahi nitafuta please.
That's it.
Yeah.
We, watazamaji mmesikia message iliyotoka kwa bwanake Eunice, na sababu imefanya nikasema hiyo message tuisome ni vile wengi wanadhania kwamba bwana ya Eunice yuko nyuma ya kifo chake. Nao brother, nikuulize hapo kutoka Thursday, enda ikawa nyinyi mnaona ni kama mlichukua siku mingi sana kumjulia hali, sababu amekutumia message akikuambia mimi nimechoka. Huenda ikawa labda mlichukua siku mingi labda kumfanyia counseling.
You see, it is not easy to cancel someone who is far away from you. I can cancel you because I'm seeing you and I can read your mind. So it wasn't easy to assess her and then to try to cancel her or have a chat concerning one or two issues. For me, it is very sorry because I wasn't able to access the network or the internet I mean, I think that is the mistake.
No, pale hivyo mmetuambia mwanzo kuna dada yake pia ako Saudia. Labda nyinyi mlichukua ile jukumu ya kumpigia simu sababu Saudia yeye kumpigia Saudia tu Saudia labda ingekuwa very cheap at least akamwongelesha, ama labda yeye dada yake alijaribu kumpata kwa simu ili aweze kumshauri hata kama mambo yamekuwa hivyo.
Huyu mwingine huyu Lilian alimtafuta akaniambia kwamba ametuma text haziendi through na akanijulisha through Facebook. Nikamwambia pia mimi nimejaribu but there are no responses. Akasema sawa, let's hope for the better.
For the best.
Nikamwambia sawa, hatuna option, just huo juu sisi hata hatuna information what is happening wherever she is. Nikamwambia tu let's hope for the better.
Na labda brother nikuulize, najua nimekuuliza maswali mingi lakini ni vile tunataka kujua sababu huenda ikawa kuna mtu mwingine pale nje anaweza kapitia ama anapitia changamoto kama hili, anaweza kaangalia hii clip asome mambo mawili matatu. Labda pale sasa mahali your sister yako, hamna namba ya bosi, labda mngepigia bosi direct mkamjulia hali, mkamuulize tunataka kuongea na dada yetu ama iko aje?
Namba ya boss nayo sidhani kama kuna mwenye ako na, maybe Elvin, sijui. For me hapana, sina.
So hamjai wapigia direct from your phones?
I only talk to her direct. Yeah.
Now, sasa hii kifo yake ulijuaje wewe kama brother yake? Juu nasikia wewe alikuwa amekutumia zile picha za kujitia kitanzi. Hizo picha ulipoangalia ama ulipoziona, wewe kama brother yake ulihisi aje?
She didn't send me the The suicidal photos or pictures, but according to the voice texts or chats she had sent, I could tell this is someone who is depressed. And I told her kwamba vitu haziendi hivyo, kuna sheria na hilo jambo la mtoto lisikupe ama lisikufikishe kiwango ambacho hata wewe mwenyewe
Kufanya kitu kibaya.
Hakunijibu, akatulia.
So labda hizi picha zinazoendelea kusambazwa kwa mtandao hauna habari, ama labda nyinyi kama familia hakuna mmoja wenu aliziona?
Picha nadhani zilitumwa kwa, there is my younger brother who is not around, and then there is Lilian and also Elvin. They told me, Elvin called me and told me that ametuma picha fulani akiwa na kamba, and if you could read her face, anaonekana mtu amelia excess. Nikamwambia, and this should go out there to all those people who think that if you kill yourself you'll have solutions for problems. Hata ukifa leo hii hakuna jibu la maswali yenye ulikuwa unajiuliza. Kifo si suluhu. Hapana. Tukiongea, tukikaa chini, tutapata solution.
Solution.
Hilo tu ndo niliwaambia, wamwambie hata akijiua hatapata mtoto. Sisi hata ndo maybe tutaendea mtoto. Kujiua sasa sio suluhu, ni angoje majibu.
Yeah. Labda wewe kama brother ya Eunice, ulikuwa uhusiano wako na Eunice ulikuwa wa karibu sana ama ulikuwaje? Labda mlikuwa mna share a lot?
As much as she has been my sister and she'll remain to be my sister, it is someone I love, someone mwenye ninajua tu, someone mwenye ninaelewa. Though she somehow fears me, juu sipendi drama, but she could open up and tell me whatever maybe is happening around her. Hakuwa mtu wa kunificha vitu ama mtu mwenye ako na mienendo ya kutilia shauku vile.
Lakini ulikuwa unamjua labda ni msichana alikuwa wa roho nyepesi?
Sasa for me sijakaa na sister yangu vile, like hatujakaa sana, tuliachana kukaa pamoja back in 2014. So I've been away in school. They've been in Nakuru until she got married, but we could talk. Sijamwona akiwa mtu mwenye anaweza make those rushy decisions.
That decision.
Up to this point, I think she was forced because she could not bear.
We, mpenzi mtazamaji, huyu ni ndugu yake Eunice. Tunamuulizia mambo mawili matatu. Enda ikawa ukisikiza hii klipu kuna mambo utayasoma. Labda tukielekea elekea kumalizia, niko na maswali kama mawili matatu hivi ndio tumalize. Nao brother Eunice, labda wewe kama mwanaume kwa hii boma, labda mmejaribu kumpigia bwanake Eunice simu na majibu yake ikoje?
I think there is no one who has got those guts to call such a, I don't want to use other terms before the media, but I don't think that I could do that. Yeah, I left everything to my dad, my granddad, grandmom. Even hiyo time walikuwa wanataka kuendea mtoi, niliwaambia mimi hapana, I can't reason with someone like that because I learned hawa watu wanatumia yule mtoto kama kigezo. Yeah.
What makes you say so?
Kwa sababu wakati alienda to the other side, like less than 2 months old, so that's not someone who was stabilized, mwenye hata ametulia sasa anafanya kazi. They started demanding a lot.
Now the husband.
The family.
The family from the husband side.
Yeah. Because if you can imagine someone has gone to that place, She has made an effort kukuachia simu kwamba wewe nikienda hata naweza tumia hii smartphone kuaccess mtoto. Juu ni wale watu wale hawakuwa na smartphone. Amewaachia, ameachia, what do you call them? Au kwenye umeolewa watu unapata hapo.
Mashemeji, ma sister in laws.
Yeah, something of such a kind. Akawachia simu. Wakati anaitisha hata picha ya mtoto, wanamwambia hakuna credit. Credit, just one picture of five, less than 10 bob. She could make an effort, send over 300 just for credit na kutuma picha ya mtoto.
Ya mtoto.
And then someone all of a sudden aswitch simu aende mteja. Does it mean alikuwa anataka credit ama alikuwa anataka pesa? And then later on wanaanza kuitisha pesa ya school fees. Sasa mimi leo hii nikioa bibi yangu aende Saudia, na nilimuoa akuje kufunza mandugu zangu wadogo ama nilimuoa tusaidiane tubadilishe maisha yetu?
Brother, let me ask you, so hapo umesema school fees, ningependa ufafanue labda kwake Eunice, ni wao walikuwa wanataka wasaidiwe na school fees?
The family ilikuwa inaitisha at one point this period wakienda kuanza KCSE, because she told me, nikamwambia hapana, walikuwa wanaitisha 27K, that the sister in law ako na balance ya 27K. A form 4 was a balance of 27K. I even asked her, I'm a teacher professionally, nikamuuliza, in which school is that where you can have a balance of 27,000? Never. And you're in form 4. Nikamwambia those guys need money, don't give them money. Wewe tuma pesa ya mtoto kiasi fulani, but usifurahishe mwanaume na pesa. Around my place where I have had a lot, I have seen ladies being wasted in that manner. Tuma pesa ya kitu fulani, tuko na project. All of a sudden after your contract to come back, you're poor, you're zero, start from zero. So I told her, hata kama that is whoever you call your husband, don't trust these young boys like us. Yeah.
We, wapenzi watazamaji, mambo magumu, mimi pia nimeshindwa ya kusema, lakini niko na swali la mwisho brother. Wewe kama brother ya Eunice, pia nakuona wewe ni kijana mdogo, kuko na wadada zako pia, enda ikawa mimi pia ni dadako. Kuna madada pia wanapitia changamoto kama hizo. Ni advice gani ungependa kuwapatia kwa jumla?
Kwangu, to all those ladies wenye wako huko nje wanajitafutia, wanapiga mboka or wana hustle, it is good because you are trying to use your energy well and maybe meet your needs. Specifically those ladies going to Middle East, you need to be so much very careful. It is very unfortunate kwamba wengi wao unaenda pale, you fail to listen to other people, you get a man, they cheat you. It is like they wash you, wash, wash in quotes, they'll drain you, and then ukikuja hapa you start from zero, which is very unfortunate. Mimi ombi langu, msichana tu, if you go to that side, make an effort and save for yourself first. Even if you're married, they pay dowry, you will be surprised. We are living in Kenya. Save your money, come back, deal with someone physically and limitedly. Don't allow them to misbehave with your money, because you can't go there also 18 hours in a day, sleep in less than 6 hours, and then come back to be wasted. Yeah.
We, wapenzi watazamaji, mmesikia advice mzuri sana kutoka kwa ndugu yake Eunice. Walio na masikio wameyasikia, siwezi nikarudia. Wacha tuendelee kuongea na wanakijiji, tusikie wao walikuwa wanamfahamu aje dada yetu Eunice. Tunasema poleni sana, Mungu afariji familia.
Na mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea na sasa tunaelekea kwa aliye hanko ama babake mdogo Eunice. Inasemekana kwamba Eunice hana baba, so huyu aliye hapa ni ndugu yake babake Eunice. Sasa
Poa sana.
kwa majina waitwa nani wale watazamaji?
Kwa majina mimi naitwa Samson Onditi. Eunice ni mtoto wangu, brother yangu.
Oh. So kama baba mdogo wa Eunice, tangia haya matukio yote yaliyofanyika, umeweza kupiga simu ama hatua ipi umeichukua?
Mimi kusema kweli, Eunice nilimwona online last Friday. So wakati nilisikia jana ati ametuacha, nilishtuka kwanza. Na ile information nilipata ya kwanza ni Eunice alikuwa na complain kifua as from Saturday, Sunday ndio akapelekwa hosi na akaenda hivyo. So kufikia hapo nilishtuka. Nikaanza kujifikiria Eunice nilimwona online Friday, inawezekaje aende hivyo bila hata familia kujua? Nikajaribu kuuliza brother yake mwenye mmesikia ameelezea, akaniambia the same same message amedeliver. So hii ikawa ni kizungumkuti kwetu.
Haya, ulipojaribu kuulizia brother yako akakwambia yote ambayo yaliyofanyika, jinsi alivyohadithia hapa, we mwenyewe umechukua hatua ipi? Umepigia aliyekuwa mume wake kumpa taarifa ya kwamba ijapokuwa kulikuwa na changamoto katikati ya ndoa yenyu, mpendwa wako ameondoka ama mpenzi wako ameondoka? Umeweza kumpigia simu kumjulisha?
Hamna.
Your in-laws kule ile side nyingine, umeweza kuwaambia kitu chochote?
Hamna, sina contact zao na siwajui mimi.
Saa kufikia hapa ambapo tumefika, mawazo yako ni yapi kama baba mzazi? Mwanzo kule online mambo mengi yamezungumzwa mahali pale. Wengine wanasema ya kwamba alijitia kitanzi, wengine wanasema ya kwamba ni kifua, alikuwa mgonjwa. Wewe kama baba mzazi uliye katika boma yako, waweza kusema nini?
Mimi ile kitu ningependa kusema, yani kama advice kwa wale wako ng'ambo hiyo, mtu akiwa na shida ajitume, yani ajitume, ajitokeze aseme apate ushauri badala ya
kuchukua maamuzi
kuchukua maamuzi yake peke yake.
So haya yashatokea, Eunice ashatuacha. What if mume wake atokee leo hii aje mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza jinsi ya maandalizi ya matanga yake ama mazishi ya mwenda zake Eunice, waweza kulichukulia vipi? Mwaweza kuwapokea ama nini itakuwaje?
Hiyo sasa najua ni mambo ya kifamilia. Na venye umeelezea kutoka hapa nyuma, umesikia mzazi wake mmoja hapa amesema venye walifuatilia mtoto jamaa akatoroka. Sasa huenda ikawa huyu hana uhusiano bora na familia. So hiyo ni kitu ya kukaa chini kama familia, tuone kama vile tutamfanya akija, akijitokeza.
Haya, sasa hivi Eunice hayupo aliyekuwa anafuatilia mtoto. So itakuwaje yule mtoto yuko mahali pale? Itakuwa analelewa kule na huyu mwenye ako hapa analelewa huko, ama kesi bado yaendelea?
Yenye naweza sema kutoka kinywa changu, siwezi penda mtoto alelewe pale na Eunice ameshikwa pande, ashikwe pande hii.
So ina maana ya kwamba kesi yaendelea.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, hatujafika tamati, ningependa kumkaribisha jukwani Bro Dennis Onyamo yaweza kutaarifu mengine ambayo yamebakia.
Ya mpenzi wangu mtazamaji, nashukuru kwamba unazidi kututazama kutoka hapa mahala ambapo tupo, na tupo nyumbani kwa kina Eunice. Tutajaribu kufuatilia na tupate kujua kwamba haswa ni nini ambacho kimepelekea kifo hiki. Tukifanya mambo kama haya ni mingi ambayo tunaendelea kujielimisha kutoka hapa, ikiwa kwamba mwenzako amekutext kwamba ana stress ama kuna mambo mtu anaweza akazungumzia wewe ukasema kwamba ni mzaha mzaha, sasa hivi si mzaha tena. Yafuatilie, huende ikawa kwamba utakuwa msaada kwa huyo mtu ambao unasikia kwamba anasema labda nitafanya kitu ambacho huwezi ukaamini. Kifuatilie ukaweza kujua kwamba hiki ni kitu kipi ambacho siwezi nikaamini kwa sasa. Kwa hivyo usiyachukulie mambo yote mzaha. Hata kama tunafuatilia kesi hizi, najua kwamba kuna mengi ambayo tunazidi kujifunza kwa kila dakika tunapokuletea mambo haya kutoka mashinani kule ambako tunajaribu kufuatilia ni yepi ambayo yameweza kuwakumba wenzetu. Niko na wazee hapa na wanasema kwamba palipo na wazee hapaharibiki neno. Si vizuri tungewaacha bila kusikia toka kwao, wacha tusikie kutoka kwa wazee, na tuko katika dakika za mwisho mwisho zile za kumalizia. Tutatoka hapa alafu mwajua jinsi ambavyo tunafanya. Tuko hapa Cyprian, Mwamogusii TV ama Province Visual.
Katonzo wa Katonzo, tuko na Eliko, tuko na anaitwa Poze Lady, na tuko na ndugu zetu wawili. Tunapokuja tunakuja kama as a team, na hii ni timu ambayo inawakilisha strong team. Kwa hivyo tunajituma kuhakikisha kwamba tumekuletea habari sahihi ile ambayo imewakumba wenzetu hapa vijijini, yanavyotendeka, mambo ambayo unashindwa kuamini kwamba chanzo chake ni nini. Baba, unajua Kiswahili?
Acha nizungumze tu.
Zungumza tu kile ambacho unajua. Yeah.
Eunice ni mjukuu wangu.
Yes.
Mimi ni babu yake.
Wewe ni babu yake.
Naitwa Isaya Masale.
Yes.
Hiyo baba ya Eunice ndiye ni mtoto yangu.
Aha.
Saa hii na ukame zaidi zaidi zaidi.
Ukame.
Ndugu yangu ile ananifuata.
Yes.
Yeye iko kwa mochari saa hii.
Amekufa? Amekufa leo ama?
Juzi.
Amekufa juzi. Kwa hivyo hapa hapa tena mko na mazishi.
Alhamisi wiki hii alikufa.
Okay. Okay.
Hata jana ndio nitoka huku.
Wow.
Anaishi huko settlement.
Settlement. Pole, pole sana.
Sasa jana ilikuwa ni hakikisha nakuja kuona mgonjwa, bibi yangu ni mgonjwa, mama.
Pole sana. Mamako ama bibi yako?
Yangu.
Okay, okay.
Alikuwa mgonjwa.
Oh.
Nakuja kumuona.
Okay.
Jana ngajaribu niteremke hapa chini. Nichukue kadi ya simu. Nizungumze na wale.
Yes.
Kufika hapo chini kwa mabati hii chini yake. Ngasikia yowe.
Mayowe.
Mayowe inatokea.
Okay.
Kusimama kuangalia ni nini, nibaki ninaweka nyumbani, ninawacha nyumbani ni sawa.
Yes, yes.
Ni kitu gani inatokea? Sasa ngakuta watu wawili wanateremka, naambia mimi, nawauliza ni nini hapa nyuma?
Yes.
Wakasema hatujui. Basi kidogo hivi kapata mtoto, muuliza yowe ni ya nini hapa kwangu? Ati msichana Elijah anakufa. Ile iko ng'ambo. Sasa kukuja hapa, hata kushindwa nashindwa kutembea. Nikafika hapa kapata watu na chamu chini. Sasa hiyo ndio mambo inanishtua. Kitu taweza omba, kama mko na usaidizi, munisaidie.
Yes. Okay.
Hii mji iko ukavu. Hata mnaona vile majani inakaa.
Yeah.
Hana ng'ombe, hana makuku.
Yes.
Na mimi miaka imeshaenda. Watoto nilisomesha kidogo. Mahali wanafikia, sasa wanapata watoto yao, wanasomesha watoto. Sasa kitu mbaya, ajali imetokea.
Ajali imetokea.
Na hii ajali, ninaomba munisaidie.
Okay.
Marehemu apite hapa.
Okay.
Hiyo ndio maoni yangu mimi nasema.
Okay. Sawa sawa. Maombi yako yamefika, na wale ambao ni wahusika ambao mnatazama kwa mtandao, tungependa tutaweza kusaidiana na tuone kwamba ni kipi ambacho tunaweza tukakifanya. Kwa hivyo kama uko pale wewe mpenzi mtazamaji umebahatika kutazama video hii kutoka channel zetu, Cyprian and Provis ama Mwamogusii TV, hapa tunaomba msaada wako. Tunapokuja si kuchukua program tu na kukutaarifu tu, lakini pia tuomba msaada kwamba tupate kuchangia kwa njia zozote zile, mwili ufike nyumbani, na kama kuna kile chochote ambacho tunaweza toa kidogo, tuweze kusaidia familia hii ina ukame. Huyu ndugu yake amekufa, mamake, yani bibie pia ni mgonjwa, kwa hivyo ule ukame uko hapa jinsi ambavyo anasema ni wa kweli. Kwa hivyo kama kuna chochote kile ambacho unaweza toa, na siku hizi hakuna pesa ambayo tunasema kwamba ni pesa kidogo. Pesa yote ambayo inatoka ama inatolewa ni pesa ya maana, ya maana sana. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tutafikia kule ambako tutaweza kujua kwamba tutalingi vipi ili tuweze kusaidiana kwa mambo kama haya ambayo yametokea. Jambo likitokea linahusu watu wote. Ndio maana tumetoka pale, tukaja hapa ili tuweze kusaidiana. Papa, habari ya mchana?
Mzuri, lakini hapa sisi iko shida.
Kuna shida kubwa.
Huyu ni mtoto wa ndugu yangu.
Yes.
Mimi ni baba yake.
Aha.
Na kina ndugu yake anafuata yeye, anaweza bariki huko Sodiki. Anatoka huko, aje kuona mama ni mgonjwa. Na hii mambo inatokea sasa.
Mambo imetokea.
Na mimi ni mzee, ni mjamaa kwa hapa. Sasa mimi naweza kuongea mambo chache kidogo. Kama mna uwezo ya kutusaidia, hata mnajionea vile hapa iko.
Tunaona background kweli si mzuri sana.
Mtusaidie.
Yes.
Na unajua kama mtoto anatoka naenda kutafuta, atafute asaidie wale ile watu walibaki hapa.
Okay.
Sasa anaweza bariki. Sasa kama nyinyi mnakuja hapa kama Wakisii wa ndugu tu. Sisi hatuna uwezo.
Okay.
Mtusaidie tu.
Okay. Okay. Asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, naomba kwamba tupate kumalizia huku, lakini kuna ndugu mmoja ambaye nataka nimalizie naye, lakini umesikia kilio cha wazee hawa. Wazee hawa wanahitaji msaada. Tumekuja kuchukua habari kwamba ni nini ambacho kinaweza kufanyika, lakini umesikia ombi ni kwamba they need our support, they need your support. Kifo kikija, nilisema mwanzo kwamba kinakuja kwa njia nyingi sana. Kwa hivyo haijalishi jinsi ambavyo kilikuja, ile kitu ambacho wanaomba kwa sasa ni msaada, tupate kusimama nao. Nataka nimwite huyu shemeji. Shemeji njoo. Nataka nimwite hapa. Maanisha kwamba na machozi mengi sana pia. Ndio nataka nimalizie, alafu kisha baadaye tutakuaga. Lakini kwa wale ambao mumeweza kusubscribe kwa mtandao wetu na yeah, keti huku, na tumeweza kushirikiana kwa mambo mawili matatu. Tulishirikiana kwa Masi, kwa sasa hivi tuko nadhani kwa Riziba nazi kwa kesho. Nashukuru kwanza wale ndugu na dada ambao wametoa mchango wao. I salute you guys. Kesho tutaweza kuwawakilisha tu pale kwa mchango wetu ule ambao ama mchango ule ambao mmeweza kutoa, na tunashukuru sana tukisema kwamba Mungu apate kubariki sana. Pia kuna mengine, oh, sorry, kuna mengine ambayo yanaendelea pale kwa kina Leonida. I really appreciate you guys kwamba mliweza kutoa mchango wenu. Kuna ile hela ambayo mmetoa imefikisha nyumba, hakuna ambayo imefikisha. Guys, siwezi nikamaliza program basi na kusema kwamba Mungu awabariki sana. Najua kwamba hamna, mnajinyima, mnatoa. Mungu aliye juu naye pia ataweza kuwabariki kwa njia nyingi ama kwa njia kubwa ama kwa njia mbalimbali. Shemeji, vipi? Ama wewe si shemeji?
Shemeji.
Vipi habari ya kwako?
Mzuri sana.
Okay, kwa majina unaitwaje?
Mimi naitwa Kennedy Omari. Nimeoa boma hii.
Umeoa huku? Umeoa dadake Eunice?
Hapana. Sasa Eunice ni mtoto wangu.
Oh, ni mtoto wako. Okay, kwa sababu tunamalizia na siku nataka tumalize pasi na kukupa nafasi. Tuliongea pale kwa nyumba, ningependa tu pia uongee jambo moja tukimalizia.
Asante kwa nafasi.
Yes.
Na mimi nilipata hii habari kwa huzuni mkubwa sana kwamba Eunice amefariki tu akiwa huko ng'ambo. Sasa ni huzuni mwingi sana kwa sababu alienda kujitafutia huko. Sasa kwa bahati mbaya ameshafariki huko. Sasa nashukuru kwa hii kikundi mmekuja, kama kuna msaada mnaweza toa, tafadhali msaidie mahali mnaweza kusaidia.
Kusaidia.
Yeah.
Ya, asante sana. Basi mpenzi mtazamaji, ningeomba kwamba tupate kumalizia kwa sababu ya muda wetu, na pole leo kweli tumekuwa watangazaji wengi, tumeuliza maswali mengi, labda kuna kula ambako tumekosea, tuombe upate kutusamehe. Kuna ingine unaweza sema kwamba lazima mungeuliza hii, lakini kwa sababu sisi ni binadamu na binadamu hukosea, tuomba kwamba upate kutuwia radhi na mpate kutusamehe kule ambako labda hatujapeleka mambo jinsi ambavyo yalikuwa yapeleke. Kwa sasa tunamalizia hapo, lakini pia kuna wa mwisho pia ningependa tupate kumalizia naye, alafu tupate kukuaga na jinsi ambavyo huwa tunafanya. Ukiona kwamba umeona link mahali na labda inakuhitaji, inahitaji msaada wako, basi usikuwe mgumu kuweza kunyosha mkono wako kusimama na familia hii ili ipate kumzika mwenzao kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo kwa sasa sijui kama kuna lingine. Aha, kwa sasa aha, namba mama kwa alikuwa shatoa namba ya simu. Ikiwa kwamba kuna yule ambaye ataweza kumfikia moja kwa moja ni sawa. Tuliza, ulikuwa ushaongea? Team Strong njoo basi. Baba, mtanipisha kidogo. Ya basi, nimekuletea tena nyuso geni hapa, na leo kweli tumefanya interview ambayo ni refu sana, lakini kuna yale ambayo nataka tushirikiane, na kuna kitu ambacho pia ningependa ujifunze kutoka hapa, na pia umeweza ukisikia kwamba Team Strong, Team Strong, hilo jina limekaa kama ghost, maana hujawajua hawa jamaa wanaonekana vipi na majina yao wanaitwa vipi na kuwafikia inakuwa vipi. Kwenye video zetu Naona wengi sana wanasema kwamba you want to join, nataka kujoin, how can I join? Now nimekuletea hapa wale ambao ni wahusika na hao vijana tumetembea nao safari ndefu, toka kwa kina Masi, tumeenda kwa kina Risiba, tumeenda kwa kina Leonida, yani tuko kila mahali na wao, tuko na gari, tuko na motorbike. Kukula, kufuel, hiyo sasa tuachie, hiyo ni kazi yetu. So tuko hapa nao na ningependa wakujulishe majina yao, alafu kisha baadaye watakwambia kwamba kwenye hizo chama ama kwenye chama chetu cha Team Strong ni nini ambacho wanaweza wakashikilia pale. Na nikakwambia kwamba hii Team Strong ni wale watu ambao wamesema kwamba tunaweza tukapiga hatua hata kama ni kutoka hapa tukaenda mbali for the better of our families. So hapa nyumbani tuko na wawakilishi ambao wanawakilisha hapa nyumbani, kwa sababu wale ambao wako mbali hawawezi wakaja hapa nyumbani. Kwa hivyo kuna wale ambao wanawakilisha hapa nyumbani, na ukituona hapa jua kwamba tuko behind that team ambayo inaitwa Team Strong. Kaka, majina yako unaitwa vipi?
Naitwa Honorable Raphael Papoza.
Kwani wewe ni mheshimiwa ama unakusudia kuwa?
Si ndio? Mimi ni mheshimiwa.
Okay, wewe ni mmoja wa timu na unashikilia pande gani?
Yeah. Mimi ni admin.
Wewe ni admin? Okay.
Na pia mimi na kitu ya kwanza ningeshukuru Mungu.
Yes.
Na sisi kama Team Strong tuko hapa tuendelee kama youths.
Okay.
Tusaidiane, tusapotiane.
Okay.
Hii maisha lazima kila mtu anahitaji support. Hata ukiwa na mfuko, lazima usaidizi ifanye nini?
Aha.
Ikuwepo. Yeah.
Kweli. Tuseme kwamba we ni admin, na ikiwa kwamba kuna yeyote yule ambaye anataka kuwa added kwa group na labda apewe masharti inbox kabla akwe added, kwa hivyo utaweza kusaidia.
Yeah, lakini kuna registration.
Kunayo registration na kazi yake ipi?
Yeah. Ndio inbox, yeah.
Lakini ama utaelezea kwenye inbox, kwa sababu ukisikia registration ile kwamba yataka kuonyesha kwamba are you a serious member, do you want to be a serious member, na kuna baadhi ya mambo mengine ambayo yatafuatia hapo na utaelezwa ikiwa kwamba wataka kuelezwa kiundani, alafu kisha baadaye ukaweza kufanya registration kwenye kikundi cha Team Strong. Tupe namba ya simu.
Oh, 07 42 27 94 78.
07 42 27 94 78.
Yeah.
Watasifu majina yapi?
Hiyo tu, Honorable Raphael.
Honorable Raphael. Basi wewe save hiyo namba, itakusaidia ikiwa kwamba unataka kujiunga, jiunge pale, kwa sababu sasa hivi rate ya watu kufa, yani premature death, imekuwa juu sana. So tunataka tuje pamoja, lakini si kwa kifo tu, kuna mengi ambayo tunaweza tukashirikiana tukafanya pamoja. Ikiwa kwamba huyu dada angekuja kwenye group akasema kwamba nina shida hii na hii na hii, labda kumpigia simu kwa ushauri ule, tungeweza kusaidiana. Kwa hivyo si hatujakuja pamoja kwa sababu ya kudeal na mambo ya kifo peke yake. Kuna mambo mengi ambayo tumepangilia tunaweza tukayazungumzia pale, tukasaidiana, tukahimizana na tukaweza kutatua matatizo yale madogo madogo ambayo yanatukumba. Pale tuna vikundi watu wengi sana, si kutoka Saudia peke yake. Kuna watu kutoka Marekani, kuna watu kutoka Saudi Arabia, kuna watu kutoka Qatar na kuna watu kutoka, niliona ni kama around 5.
Yeah. Yeah.
So usije ukasema kwamba ni Saudia peke yake. Tuna watu kutoka sehemu mbalimbali na tumekuja kwa nia moja kama watoto wa Kisii kusaidiana na kujaribu kutatua yale mambo madogo madogo ambayo yanatukumba. Kaka, karibu.
Nashukuru sana.
Majina?
Kwa majina naitwa producer Vicky Louis.
Yes.
Ndio watambua huko, lakini majina yangu official ni Victor Louis Kariuki.
Victor Louis Kariuki.
Kariuki. Yeah.
Natokea huko?
Huko tu.
Okay.
Yeah.
Na washikilia vani gani hapa?
Oh, mimi ni coordinator kwenye group. Yeah.
Okay.
Tuseme ya kwamba itataka kujoin group na bado ukinipata itakuwa rahisi sana. Pia maneno ya kwamba imekuwa mzunguko ni mingi hapa. Tumekuwa na msururo hapa Kisii kule, si Kisii, tumesurura sana, so kazi ya coordinator tunasurura tu ili tupate kama tumefikia hao watu huko. Sasa tukawape support yetu.
Okay. Lakini nadhani kwamba kikundi kija kuwa kikubwa mtaweza kupata gari ya kuzunguka, mtazunguka na pikipiki siku zote.
Yeah, tunashukuru kwamba kwa muda ujao tu hivi.
Okay.
Kwa siku kichache hivi tutapata gari.
Yeah, kesho, kesho kutwa najua kwamba watu wakijipanga vizuri tutapata gari ya kuzunguka hapa na pale kuangalia maslahi.
Ya wenzetu wale ambao wamepatwa na mambo kama haya mazito. Kwa hivyo tuseme kwamba mtu akikutafuta pia moja kwa moja utamweka kwenye kikundi.
Yes, mtu akija kwenye inbox langu tafadhali wekaje ukasema unataka kujua Team Strong.
Yes.
Nitakuelekeza tu.
Namba ya simu
Namba ya simu ni 01 1 42 46 325 2 Yeah.
01 1 42 46 3 2 5. Producer?
Producer Vicky Low.
Are you a producer?
Yeah, a video director.
Okay, ni video director. Kwa hivyo ukimuona muone kazi zote hapo atakudirect vizuri.
Yes.
Basi ninaye mama ambaye nimepakisha huko wa mwisho pia, naye ni mama, nasema ni mama yetu hapa kwenye kikundi.
Mama yetu.
Pia na kampuni, kama mwenyewe umesumbuka hapa nyumbani, hata kama kifo kimekuwa kingi, anaweza kutoa hapa akakupeleka huko kufanya kazi. Mungu akusaidie. Kwa sasa acha tusikize toka kwake, na mimi sijakwambia, mimi pia ni coordinator wa kikundi, lakini mimi sihusiki na kuweka watu kwa group. Utawaona hawa ikiwa kwamba you want to be added, ona hawa ndugu wakusaidie, na ikiwa kwamba wataka kujoin pia join. Vitu vinasumbua kweli. So bwana nao inbox, elewana kwanza, haja kufika kwenye group halafu rapsa nyingi mpaka unakuja kusema hapana, nimepotea ama nimepatwa ama nimepatikana. Kwa hivyo ingia kwenye inbox, ongea nao, elewana, alafu kisha baadaye wekwa kwenye group. Hiyo group nimekuambia kwamba si ya kifo tu, kuna mengi ambayo tumeratibisha na tunamuomba Mungu atusaidie ili tupate kufika salama. Mami, ni aje?
Yes. Poa.
Asante sana kwanza, ulipiga simu jana ukatupata Cyprian, ukanipata na tukaweza kupata habari hii, kisha baadaye tukawapasha wenzetu. Kwa majina unaitwaje mama?
Naitwa Triza Kama.
Yes.
Kwetu ni Kenyenya. Mabonde SDA Church.
Okay.
Hapo ndio nyumbani.
Okay.
Ya, nilipata hii habari jana. Nikawa na mshtuko. Maana Mwarabu mwenyewe ndiye alinitafuta. Sponsor ya Lilian, dada ya Eunice.
Yes.
Alikuwa analia kilio ile ya Wakisii tunachapa kilio.
Yes.
So akamshika video. Akanitumia. Akaniulizia dada yako analia. Hatujui analia kwa nini. So sponsor yake alituma kwa ofisi, ofisi ikanitafuta.
Yes.
Maana Lilian alipitia kwangu. Kuongelesha Lilian nikapata ako juu analia, but nilimuongelesha akapoa up to saa hii. Ndio maana nikakutafuta, nikapata hauko karibu na simu.
Yes.
Nikaambia dada yangu, ndio kila mtu ajue hii habari.
Okay.
Yeah.
Sasa kwa sababu tunamalizia muda wetu kweli, wale ambao wanatutazama wametutazama sana kwa sasa, nadhani kwamba wanataka ku log out. Ni nini ujumbe upi ambao ungeweza kuacha hapa? Naona hapa kuna fukara kweli na msaada kweli unatakikana. Tuseme kwamba ujumbe upi ambao unaweza kuachia wale ambao wasichana wenzetu wale ambao hasa najua kwamba kampuni yako imechukua wengi Kuna wale ambao wako chini yako na kuna wale ambao wamechukuliwa na makundi mengine, lakini shida ikitokea haimaanishi kwamba wewe ambao umechukuliwa na kampuni, haitambui kwamba kampuni shida inakuwa ni ya watu wote.
sana.
So ni nini ambacho labda ungeacha neno la mwisho hapo?
Neno la kwanza naachia familia ni pole. Kifo haichagui unakufia wapi.
Yes.
Hii imetokea ghafla. Kwa wale wasichana wenzangu na madada zetu, madada na mandugu wale wako Gulf, wakuwe Katari, Bahrain, Saudi na nchi zote za Warabuni.
Yes.
Tushirikiane pamoja. Juu hatujawai ile kampuni hii ilimchukua, hii hapana. We come together as a family ndio tusaidie, maana hao wasichana wawili wametoka hii familia, wameenda kutafuta to change life.
Yes.
So we chip in as a family, maana kifo nimeonelea imekuwa complicated Kisii mzima, yani ni Kisii land.
Yeah.
Iko complicated. Juzi tulikuwa kwa mazishi mbalimbali iko na wasichana wengi
Sasa hivi tuko na kama tatu.
Yeah.
Kuna ya Nakuru on Friday, Kuna ya Leonida bado, na kuna ya Risba, watatu.
Leonida yeah. Hizi vitu zote inaangalia watu wale wako Gulf.
Yes.
Kitu nawaambia wasichana na wanaume wale wako Gulf, Lazima utoe mfuko, usaidie mwenzako maana kesho wewe hujui. Kuna watu wengine wanajificha, hawaonekani, unamuona tu anakuongelesha wewe binafsi, lakini hayuko kwa magroups.
Yes. Yeah.
Tunawaambia waingie groups, like now tuko na strong, strong team, waingie huko, at least tuwe tukisaidiana, tuwe pamoja.
Yeah. Okay.
Yeah.
Basi umeyasikia hayo, na nadhani nikifika pale unasikia Deno, tupatie namba ya huyo mama, tupatie namba ya huyo mama, patie namba tu.
Namba yangu ni 0710 51 16 82.
0710 51 16 82.
Yeah.
Basi nadhani kwamba umesikia mambo haya, na uzuri ni Kiswahili, hamna haja ni translate. We mwenyewe ingia kwenye kikundi. Kuna siasa nyingi sana sana sana. Wasichana wetu wana siasa pale, lakini sasa sisi tumekomaa katika siasa, lakini kile kitu ambacho tunataka kufanya ni kuona tukienda mbele. Sidhani kama umeona kikundi kingine ambacho kinasunguka sunguka hii. Kwa hivyo ukipiga siasa, sema wale wengine ni afadhali na hawa si afadhali, uanze kuongea. Na shida inapokuja ijue kama wewe unajua kuongea, wewe ni mumbea, wewe ndio unasambaza audio za kudanganya. Wewe mwenyewe tupo hapa sisi Kisii, tutazunguka tu. Na wewe naombea utazunguka tu. Bora tu kwamba Mungu atupe uhai na atupe afya njema. Ninaye mama hapa, na kuna wale ambao najua kwamba mungependa kuzungumza moja kwa moja na familia, kwa sababu sisi hatuko kwenye familia. So wao moja kwa moja watakuwa wakicommunicate na utaweza kuongea na mama kwa njia yoyote ile. Mama hapo unaona kwamba kweli ni mnyonge na ni mengi ambayo yanahitajika katika familia. Na kuna wale ambao wanaguza wanasema kwamba mimi hata siwezi nikangoja siku ya mazishi, mimi moja kwa moja nataka nitume kitu kidogo tu kwa mama. Wageni wanapokuja labda wapate sukari na wapate labda maziwa, wakiendelea kungoja mazishi jinsi ambavyo yatakavyoratibishwa. Kwa hivyo nataka mama moja kwa moja akupe namba, na ikiwa kwamba utazungumza naye mama moja kwa moja itakuwa vizuri. Mama akifika kwenye umri huu unajua kwamba ana marafiki kule kwao na watu wa kwao. Huku tunavyozunguka tu hapa najua kwamba kuna watu wengi sana labda wako nje ya nchi na wanamjua mama ama wanajua mji huu. Kwa hivyo ungependa kuwa in touch, mpate kubond na familia. Ndio maana nimemuita mama tena kwa mara ya pili atupe namba ya simu. Ikiwa kwamba utaweza kuongea naye mfariji itakuwa vizuri, ikiwa utasimama naye kwa maombi pia itakuwa vizuri, na ikiwa kwamba utaweza kutuma hela yoyote ile ambayo itaweza kuwastiri tu kidogo tukingoja mazishi, siku ya mazishi pia itakuwa jambo nzuri. Ma'am, mimi kile kitu ambacho nasema kwamba tunakuachia Mungu akutie nguvu, kwa sababu hatuwezi sema pole pole ni jambo ambalo linauma sana. Kile ambacho tutakuachia kama strong team ni kuambia kwamba Mungu akutie nguvu wakati huu ambapo wa machozi mengi, wenye baridi mingi, najua Mungu ataweza kusimama na wewe. Okay? Na ningependa kupatiana namba yako ya simu kwa wenzetu wale ambao wanatutazama, wakipiga simu wechukua, na wakikutumia hela kitu kidogo kipate kushikilia pa kidogo, pia tutaweza kushukuru Mwenyezi Mungu. Okay?
Ndio.
Mungu atachukua tu nafasi ya dada Eunice na Mungu atazidi kusimama na wewe kutoka sasa paka mwisho. Hayo ndiyo tunaamini, kwa sababu sisi ni waja Mungu, kanisa tunaenda na tunaamini kwamba tukimuita Mungu naye pia anaweza akaitika. The family ambao mnatuangalia pale, stand with mama yetu hapa na muombe, simama naye kwa maombi, na ikiwa kama mtaweza kumsupport kwa njia yoyote ile, yote yanakubalika. Sisi kama strong team huwa tunaungana na tunaweza kutoa kile kitu kidogo ambacho tunaweza kwenye grupu zetu, na tunashukuru Mungu kile kitu ambacho tunapata kidogo ndicho ambacho familia itakayopata, kama ile kusema pole to the family from our strong team. Now mami, tupatie namba ya simu. Una simu kwanza?
Niko nayo.
Uko nayo?
Ndio.
07
27 52 54 76.
27 52 54 76. Naweza rudia?
072 7 52 54 76.
072 7 52 54 76. Majina ya M-Pesa yapi?
Majina Masawe Rose Mokeira.
Masawe Rose Mokeira. Mpenzi mtazamaji, nakusihi kwamba wacha tutoweke kwenye mitambo yetu, lakini nasema kwamba asante kwa wale ambao Mumeweza kuangalia hapa ndani, mumechukua muda wenu kututazama. May the Lord bless you. Tutazidi kuwasiliana kwa yale ambayo yatakayokuja, na pia siku ya kesho tutakuwa kwenye mazishi ya nani, ya Risiba, na kisha baadaye on Friday if possible wanna be at Nakuru. Na tukiendelea kungoja yale mengine, nadhani kwamba ya Leoninda, nyumba ya Leoninda iko karibu kuisha, tutawapatia hiyo clip. It's about, lakini madirisha bado, milango bado, vitu vya ndani bado, lakini imesimama, mabati imewekwa, ila kuboma tu. Kwa hivyo tunaendelea kujaribu kule ambako tunaweza, na tulisema si lazima tuwatafute viongozi, hata sisi wenyewe tunaweza tukajiongoza. May the Lord bless you hadi wakati tutakapoonana tena. Kwa wale ambao mngependa kujoin group labda ya mchango, labda ya strong team, waone hawa ndugu kwa hizo namba, tuweze kusaidiana ili tupate kusimama na familia hii kule ambako tutaweza. Mungu awabariki, tutakapoonana tena. Kwa ile logo yetu nakuambia kwamba zidi ama endelea kutazama Mwamogusii TV, Enkoro y'Omogusii, na pia usikose kusubscribe, kwa maana umeona bidii zile ambazo tuko nazo, tunazunguka kule ambako tunaweza na we are not limited. Tunafika kule ambako kesho, kesho kutwa tutakuwa Western, tutakuwa Baringo, tutakuwa wapi, ili tupate kusaidiana. So what you can do, just subscribe in order for you to be updated wakati ambapo tuko hewani. Channel ambayo unaona hapa nimebeba kidude hapa ni Cyprian Oenga. Sijui kama inajiita hivyo YouTube. We tafuta Cyprian hapo, msichana ambaye anajituma sana. Kwa sasa tunatembea zako kwa bako kuhakikisha kwamba tumekuletea yale ambayo ungependa kujua zaidi. Kwa hivyo ingia pale, piga subscribe. Mimi niko na almost 200 subscribers, I'm almost approaching 200. Actually nimebaki na 1000. 1000 subscribe leo, mmalize tufike 2000, ya 200 subscribers, 200,000 subscribers. Na kwa Sipi hapa, gonga hapo subscription. Watu kama hata 50,000 watoke hapo kwa hiyo channel yangu, wasubscribe huko kwake. Hivyo ndivyo tutasaidiana kama watoto wa Kisii, tuinuane. Mambo ya libero, emoko, nini, utimbavu na uborogi, vyote tuliacha, tukasema hiyo ipotelee mbali. Wacha tusaidiane, tushikane kama watoto wa Kisii, tupate kutamba ulimwenguni kote. Mungu akubariki, zidi kusimama na hii familia kwa njia zote, maombi, hela na pia kwa ushauri, itakuwa vizuri.
Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.